Wasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Pole sana hatujaweza kuzungumza kwa muda mrefu. Niliwaeleza mimi ni mgonjwa na bado mimi ni mgonjwa, lakini nazidi kupata nafuu. Nilitoka hospitali, bili ilikuwa juu, ilienda almost 170 bana. So zile zenye mlikuwa mmechanga nikalipa. Kusema ukweli nililipa. Ya, watu mlijitolea mkanisaidia. So nikaamua kukua outpatient. Unatibiwa, unaenda nyumbani. Asubuhi unatoka nyumbani, unaenda unakuwa checked, unatibiwa, unaenda nyumbani. Lakini bado sijapona, mgongo ndio shida, and that is the reason as to why unaona natumia hii fimbo. Hii fimbo inanisaidia kutembea. My back kuna shida. Hauwezi kaa venye nimekaa hivi, I'm struggling. That is the reason as to why hii fimbo iko hapa, nilalie. Hauwezi simama, hauwezi tembea. So unaweza mkaona matatizo ambayo napitia. Lakini hayo yote tutayamaliza, ni majaribu. Kuna kijana mwenye niliweza kuweka hapa, mnaendelea kuzungumza na yeye. Huyo ni mimi nimeweza kumweka hapo, sijaweza kuuza channel. Asante sana kwa msaada ambao mnaendelea kunipea. So ladies and gentlemen, kuna taarifa fulani ambazo ziliweza kutokea hii wiki ambayo imeisha, lakini kijana wangu hakuweza kuwapasha. Nikaona ni heri tuweze kuzizungumza taarifa hizi, tuzichambue kwa undani kabisa, kwa sababu unaelewa mimi ni mtu mwenye nawaletea news kwa lugha ya Kiswahili sanifu, nachambua kwa lugha ya Kiswahili zaidi. Mimi sina mambo ya kimombo. Last week Milimani Law Court, ama ukipenda mahakama ya Milimani, iliweza kumpa aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Uhuru Kenyatta ushindi. Je, ni ushindi gani huu? Na walikuwa wanamenyana na nani? Number 1, walikuwa wanamenyana na William Ruto, ama serikali ndio ilikuwa inapiga Uhuru Kenyatta vita. Kivipi? Sote tunajua kwamba baada ya Rais William Ruto kuchukua mamlaka 2022, alianza vita vya kumaliza chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambacho yeye ndio party leader. Jeremiah Kioni ndiye katibu mkuu, kipenda secretary general, pamoja na Torome Tiri, anaitwa Torome nani? Torome Saitoti ambaye ni chairperson. Rais William Ruto akaleta mgawanyiko ndani ya chama cha Jubilee. Akanunua baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee akawapeleka ndani ya serikali, kina Sabina Chege, Kanini Kega wakaingia ndani ya serikali. Ili kumaliza Uhuru Kenyatta nguvu kabisa, akaamua kuleta vita ndani ya chama cha Jubilee. Mahala ambapo William Ruto aliweza kuleta uongozi mpya wa chama cha Jubilee ukiongozwa naye Sabina Chege kama party leader, Kanini Kega kama secretary general pamoja na viongozi wengine. So pakawa na afisi mbili za chama cha Jubilee. Pakawa na secretary general wawili, party leader wawili wa chama cha Jubilee. Na yote tisa tunajua kwamba mtu mwenye alikuwa anafanya hayo yote ni Rais Ruto, akiwa na nia ya kuvunja vunja nguvu za Uhuru Kenyatta eneo la Mlima Kenya na kuvunja chama cha Jubilee kisiwe na usemi wowote. So Uhuru Kenyatta alipoweza kuona kwamba mambo hayaendi vizuri, akaitisha mkutano 2023 April. Nakumbuka ya 2023 April, wa chama wakuu, viongozi wa chama NDC wakaja wakazungumza. Uhuru Kenyatta akachagua viongozi wapya wa chama. Kuna ile faction ya pili ama kuna Kile kikundi cha pili ambacho kinaongozwa na Sabina Chege, Kanini Kega, ambacho kilikuwa kinasema kwamba wao ndio viongozi, wakaweza kukataa ule uongozi mpya ambao Uhuru Kenyatta alikuwa amechagua. So wakakimbiza kesi mahakamani, wakasema kwamba hawatambui akina Jeremiah Kioni, hawatambui Uhuru Kenyatta, hawatambui Torome Saitoti, wanajitambua wao kama viongozi. So kesi imekuwa mahakamani, mpenzi mtazamaji, upande wa Rais Ruto ambao unaongozwa na Sabina Chege, Kanini Kega, wakijaribu kuvunja chama, wakijitawaza wao ndio viongozi wa chama hicho cha Jubilee. Lakini vile vile Bwana Jeremiah Kioni akiongoza Uhuru Kenyatta wamekuwa mahakamani wakijaribu kurudisha chama cha Jubilee kwenye ngome yake halisi. Na kwa bahati mzuri, hii wiki ambayo imepita, mahakama ya Milimani Law Court iliweza kutangaza kwamba yale mabadiliko ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kufanya 2023 April, kipindi ambapo aliweza kuitisha mkutano wa chama cha Jubilee, ulikuwa ni mkutano ambao uko sawa na wale viongozi wako na mamlaka na wao ndio wanapaswa kuweza kuongoza chama, kumaanisha kwamba Sabina Chege, Kanini Kega hawana chochote, kumaanisha kwamba William Ruto na ule muungano wake wa kina Sabina Chege waliweza kupoteza kesi mahakamani. Uhuru Kenyatta akapata ushindi wa kutetea chama chake cha Jubilee. But ladies and gentlemen, unajua in politics nothing happens out of a mere coincidence. Hakuna kitu ambacho kinatendeka hivi hivi. Lazima uweze kuangalia, je, ni kitu gani hichi ambacho kimetendeka kwenye siasa mpaka Uhuru Kenyatta ameweza kupata ushindi. Kumbuka kwamba hauwezi ukashinda serikali kwenye kesi mahakamani. Hiyo ni kitu ambayo unapaswa kujua. Itawezekanaje Uhuru Kenyatta ameweza kumshinda muungano wa Sabina Chege na Kanini Kega kwenye mahakama? Hiyo ndio tunataka kuweza kuangalia kwa undani. Kuna siasa zimeweza kupangwa hapa na William Ruto. Kumbuka kwamba William Ruto ni mtu mwenye amekuwa kwenye siasa, hajaanza siasa hivi juzi. William Ruto ni mtoto wa nani? Wa Moi. So anaelewa kile kitu ambacho anakipanga. So katika hii video tunataka kuweza kuona hizi ni siasa gani hizi ambazo William Ruto amepiga kwenye kupea Uhuru Kenyatta ushindi mahakamani. Uhuru Kenyatta kuchukua chama cha Jubilee back kutoka kwa serikali, kwa sababu serikali ilikuwa imeamua kukipiga vita. Si mnakumbuka hata kuna kipindi ambapo Jeremiah Kioni alikuwa afisini na rungu, hakuna rungu, anangojea wale goons ambao walikuwa wametumwa kwenda kuharibu afisi ya chama cha Jubilee. How comes Uhuru Kenyatta akashinda? Hiyo ndio tunataka kuweza kuangalia. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Tusonge mbele kwa utaratibu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, kijana ambaye anajituma sana kuweza kuhakikisha kwamba mnayapata haya yote kwa lugha ya Kiswahili nyepesi kabisa. Kuna kitu ambacho unapaswa kuweza kukijua mpenzi mtazamaji. Number 1, William Ruto na Gachagua waliweza kukosana mwaka uliopita. Gachagua akaondolewa mamlakani. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi cha William Ruto na Rigathi Gachagua, ambayo sasa hivi William Ruto anataka kuhakikisha kwamba Gachagua aliondoka mamlakani yanafanyika ili iweze kuonekana kwamba Gachagua ndiye alikuwa anapiga vita chama cha Jubilee. Ama hujaelewa hicho kitu? Huyu ni William Ruto alipiga simu mahakamani akasema aje, pea Uhuru Kenyatta ushindi ili iweze kuonekana kwamba Gachagua ndiye alikuwa anapiga, anataka kuvunja chama cha Jubilee eneo la Mlima Kenya. Na hata nilimsikia mtu mwenye anaitwa Jeremiah Kioni na yeye baada ya mahakama kuweza kupeana ushindi akisema hilo. So in politics, ladies and gentlemen, nothing happens out of a mere coincidence. Number two, a united Mount Kenya is very dangerous for President Ruto as we head to 2027 general election. Yani mlima ambayo imeshikana inazungumza kwa sauti moja ni pigo sana kwake Rais William Ruto. Kwa nini? Wataenda kuzungumza kwa sauti moja, watapiga kura mahala ambapo watakuwa wanaona. Na nielewa, watakuwa wanapiga kura mahala ambapo wanasemezana. So kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni hichi. Amempea Uhuru Kenyatta ushindi kwenye kesi mahakamani ili kuweza kuleta what we call division in Mount Kenya. Sasa chama cha Jubilee kianze kupigana na chama cha Rigathi Gachagua ambacho kinaitwa DCP. Kwa sababu as we speak, Gachagua tangia alipoweza kuzindua kile chama tumemuona akipita pita kote Mlima Kenya, hata nchini, akijaribu kupita kwenye sehemu nyingi za hapa nchini kujaribu kuvumisha kile chama. Na Gachagua ameweza kusema kwamba anaomba 2027 viongozi wote ambao watakaochaguliwa kutoka eneo la Mlima Kenya watoke kwa chama cha Jubilee, kwa chama cha DCP. So William Ruto ataletaje vita eneo la Mlima Kenya? Atapeana ushindi kuelekea kwa chama cha Jubilee. Sasa Jubilee kiende kumenyana na chama chake Rigathi Gachagua cha DCP kwenye viti mbalimbali. Na unaelewa kwamba Gachagua ataanza kusema maybe chama cha Jubilee ni chake William Ruto. So William Ruto amepiga hesabu hapa, amesema kwamba wacha niachilie hichi chama waende wapigane wenyewe. Hiyo ndio siasa ambayo imepangwa hapa. And that is the reason as to why senior economic advisor, mshauri mkuu wa kiuchumi wake Rais Ruto mwenye anaitwa Moses Kuria, baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kupata ushindi huu, alikuja kwenye mtandao wake wa X akachapisha kwamba "Congratulations my senior brother President Uhuru Kenyatta for winning back the control of Jubilee Party at a time when there is a competition to ban Kenya through escalation, emotions and divisions. Jubilee Party under your stewardship has major role to play in keeping Kenya safe. The future is luminous." So ladies and gentlemen, nimekueleza nini? Ukiweza kusikiliza maneno yote ambayo Moses Kuria anazungumza hapa, anampea hongera kwa kuweza kushinda hiyo kesi, akimweleza kwamba sasa tunakuomba uweze kutusaidia kupiga siasa eneo la Mlima Kenya. Number one, wanataka kusema kwamba Gachagua ndiye alikuwa anafanya nini? Gachagua ndiye alikuwa anapiga chama cha Jubilee, analeta faction ndani ya chama cha Jubilee. Number two, watasema kwamba ama serikali imeweza kupanga kwamba waweze kuleta what we call a competition in Mount Kenya politics. Sijui wazo lako ni lipi, ila tu hayo ni mawazo yangu, mpenzi mtazamaji. Nitakuwa nazungumza na nyinyi kwa siku moja, kwa sababu venye nimeketi hivi, mpenzi mtazamaji, nikuambie jinsi ambavyo mgongo unawaka moto usiku silali. Umeiona mwanaume penye analia machozi? Endapo kuna madaktari hapa, mi najua nazungumza na maprofesa wengi sana, walimu, madaktari, watangazaji. Endapo kuna mtu mwenye anajua shida ya mgongo, tafadhali nitafute WhatsApp unieleze. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, asanteni sana.